Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatano, Oktoba 31 mwaka wa 2018, naitwa Nasa Kingo na nimerudi tena kukwambia yale yaliyopo katika gazeti la Nipashe siku ya leo. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa ni kuhusiana na waziri wa Nyerere ashusha rungu CCM, ataka wabunge vigogo wanaohamia toka upinzani wachunguzwe, wengi ni waganga njaa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Mwanasiasa mkongwe Ibrahim Kaduma ameibuka na kutoa kauli nzito kuhusu wabunge wanaojiengua upinzani na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Amekishauri chama hicho kuwachunguza watu hao kwa miaka 2 hadi 3 kabla ya kuwapa vyeo au kuwaruhusu kugombea nafasi yeyote. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. IPP kujenga kiwanda cha simu bora na bei nafuu ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Habari njema kabisa kwa wakazi wa nchini Tanzania. Utapeli wa aina yake waibuka msibani. Hii habari ipo katika ukurasa wa pili, inatoka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kijana mmoja wa miaka 40 mpaka 45 alijitokeza katika msiba na kujifanya kwamba yuko karibu sana na wafiwa, lakini mwisho wa siku akaiba simu mbili, vile kutapeli shilingi 15,000 kutoka kwa dereva taxi. Unaweza kusoma habari hiyo ili kuchukua tahadhari hapa mjini katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Zitto Kabwe aingia matatani na habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameingia matatani kutokana na kauli yake juu ya mauaji ya watu wakati wa makabiliano na polisi katika vijiji vya Mpeta wilayani Uvinza, jambo ambalo limeendelea kwa muda mrefu sana na kwa siku ya leo limeandikwa karibia na magazeti yote hapa nchini Tanzania. Tarehe ya mwisho kuhamia CCM imekwisha tajwa na habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Vibali vya ujenzi ndani ya siku 3, habari njema hiyo vile ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Hatima hukumu ya Tido Mhando vile ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe. Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, biashara pamoja na michezo, hakikisha siku leo Oktoba 31 mwaka 2018 unajipatia gazeti lako la Nipashe. Naitwa Nasa Kingo, unaweza kujiunga na mimi kupitia East Africa Radio kila siku saa 1:30 asubuhi, lakini vile katika mitandao ya kijamii Nasa Kingo pale katika Instagram. Asante sana kwa kutazama na uwe na siku njema.